Msichana wangu mimi amekuwa kama sangulo. Yaani muda wote mwendo wa sangulo tu. Extra music. Yaani utafuke, yaani mimi kila muda ni mwendo wa sabuni. Nimejiunga hadi chama cha chaputa mimi.
Haki ya Mungu, wewe Shemu, wewe unachekesha.
Kwa sababu yenu. Nakwambia sabuni, mafuta, sabuni, mafuta. Nyinyi ya kwenu yanakwenda. Mimi sipendi bwana.
Basi Shemu, usiongee sana bwana, utajichosha bure. Wewe chukua mzigo, akija utampatia. Mimi najua kwa vyovyote atafika tu hapa.
Kwani wewe Zura simu ya kumpata Uledi uijui?
Ah, Shemu.
Ah, Kabe.
Huyo kashakuja mwenyewe.
Bora ulivyofika.
Kabe. Vipi wewe unataka kunipindua nini?
Ah. Huyo sana wai uwanjani kabla timu pinzani haijafika.
Ona mlivyokuwa hivi. Kwa sababu si kawaida unajua. Leo nimekuta mko tofauti, yaani mko romantic.
Wewe si unajua mimi mambo yangu sawa, vyeupe vyeupe kama hivi, lakini kidogo unajua Mwantumu,
Ah, acha mambo yako bwana.
Ana vituko huyu
Mwantumu.
Huyu hebu Kabe hebu Namna.
jamani. Jamani.
Penzi likiwa jipya lina ladha. Yaani Uledi unajiachia kabisa, yaani ndugu yako leo unaniona kama hivi vikuku vyangu, yaani sina thamani. Lakini angalia, usidharau bajaji kwa ajili ya ndege. Bajaji ndio inafika nyumbani kwako ujue. Ndege inakuacha airport tu. Shauri yako. Nakupa hiyo.
Shem, huu mzigo nimeununua. Nimeununua huko kwa mkaka alikuwa anapitisha. Kwa hiyo na nilivyoona kabisa nikajua hii ni pochi ya kwangu. Kwa hiyo nikaamua niinunue. Alafu hii pochi nilimuona mke wako akiwa ametoka nayo.
Zura.
Be.
Mbona unaniacha njia panda? Unasema?
Hii pochi alikuwa mke wako ndo aliotoka nayo. Sasa ninawashi kwamba yule mwanaume ndo anatoka na mkeo.
Mama we. Haya ya. Sasa huyu nani? We Zura wewe, yaani unataka uniambie ina maana kuna mtu anakula asusa ya mwanangu? Yaani huyo kidume gani huyo jasiri? Yaani nani asemjua Uledi jamani? Uledi mtoto watu anashtashi. Uledi rafiki yangu hana hata shida. Hana ugomvi na mtu, hana ubaya na mtu yoyote. Huyo nani huyo? Kwa hiyo anajilambwisa kabisa, lambwisi, lambwisi, lambwisi. Huyo nani huyo?
Unaweza kuniambia huyo kijana? Kwa sababu kwa maelezo haya utakuwa unamfahamu, si ndio?
Simfahamu huyo kijana, ila huyo kijana ni majani ya kunde fulani usoni. Yaani ana madevu madevu. Ila nilimsikia yule mama msusi akiwa anamuita Tony.
Tony.
Kabe, unajua wewe hapo ni Bashan Town hapa mtaani. Huyu mtu wa design hii nahisi utakuwa unamfahamu. Hili jina la Tony mlisikia wapi?
Mweupe.
Eh?
Mweupe. Nini maji ya kunde umesema maji ya kunde? Ah! Hapa unajua toka nimeamka ndugu yangu sijachaji akili yangu. Na chaja sijui niliweka wapi. Kwa mpaka ni chaji. Sasa wewe, wewe mbona unatuchanganya wewe? Kwa huyu ndo atakuwa anajilimbwasa na sugar cane ya ndugu yangu. Yaani ndugu yangu anakula mua wake, yeye anajilimbwasa. Au si? Anashuka.
Sasa mimi nahitaji kukupatia kazi.
Uledi bwana wewe, kazi zako ni ngumu kuliko hata hizo kazi ngumu ambazo zinasemekana katika ulimwengu. Yaani bora mtu akatolewa akapewa kazi hata kumtoa mtu uhai kuliko kazi unazonipaga wewe. Wewe unajua kwangu mimi hapa ujue hapajengeki, kila siku panabomoka. Mwantumu ananifumua humu, furu kunipiga mikonde, mikofi. Nakwambia mpaka silaha za kivita zinafichwa humu ndani kwangu. Siku moja nimekuta SMG.
Kabe, Kabe, sisi ni ndugu.
Polisi watanisikia.
Ipo chini ya mke wangu. Kwa maelezo ya Zuhura aliyomuuzia hii pochi, anahisi kabisa atakuwa anamchukua mke wangu.
Sawa.
Mimi mwanao shida kunisaidia kisa Mwantumu.
Sasa mimi rafiki yangu kila siku nimekuwa mzee ya kulala kama upindo, yaani upinda. Unajua? Alafu wewe kule kwangu mwenzako mambo yanaenda tu Dada mtu mara mdogo mtu. Wewe unajilambisha tu. Mdogo mtu, mimi mwenzio huko kila siku namaliza sabuni. Namaliza vipande vya sabuni vile vyote mezani pale vimesha.
Unamwona huyu? Kama asingekuwa yeye, mimi sidhani mpaka leo ningekuwa natembea hivi. Unajua ndoa yangu ilivyokuwa na changamoto. Upendo anaonipatia huyu binti na uheshimu sana.
Kabisa.
Kwenye maisha yangu ni mtu muhimu mno. Na hapo unavyomuona hapa alipo ni mjamzito.
Chereko chereko mwana kakua we.
Bwana wewe.
Chereko chereko mwana kakua.
Shaanza.
Sema we ndugu yangu, we sema katika watu duniani wana dhambi, we baba una dhambi. He? Yaani baba wewe unakula mdogo na mtotoye.
Bwana.
Huyu baba na, yaani huyu baba ajifanye kama kete za draft baba.
Hebu acha mambo yako hayo.
Lazima akiguse chumba kile kile.
Mimi ili ulivyoanza chereko chereko nilifanya nataka na mimi naanza kucheza.
Ukiruka umekula.
Chereko chereko kumbuja kwa karibu eti mimi na dhambi. Kabe, hebu acha masiala.
Huyu anakenua tu. Huyu si dadako wewe.
Hebu acha mambo yako bwana. Hebu acha mambo yako. Sawa.
Kweli kizuri kula na nduguyo, kibaya mwachie rafikio. Kizuri kula na nduguyo.
Sasa inabidi tujadiliane kuhusu ile kazi nataka nikupatie. Ni kazi nzuri tu wala sio kazi mbaya.
Sawa. Sawa.
Lazima tulifanyie ile ile inavyopaswa.
Sawa. Sawa, mimi sina askari wa kukodiwa, haina shida.
Sawa.
Niko tayari. Nitafia vitani. Nafia vitani. Kwa ajili yako. Nafia vitani. Wewe si mwanangu sana mimi. Toka Dar es Salaam inaitwa Mzizima, mimi niko nawe.
Sasa Zura, dakika moja tu kusubiri hapo. Kabe.
Wekeke pumbao. Unakulaga supu wekeke pumba.
Oh, nielewe nini ndoa ni ndoa batili. Oh, nielewe nini ndoa ndoa batili. Oh, nielewe nini ndoa ni ndoa batili. Oh, nielewe nini ndoa ni ndoa batili. Ndoa batili.
Kwa nini mnataka kuona sisi majini hatuna kazi? Kwa nini mnataka kuona majini ni matapeli? Mnakosea masharti, alafu mnakuja kuona majini hatoi dawa sahihi, si ndio? Naomba uondoke.
Samahani mganga, naomba unisikilize. Yule binti hana akili na hajui kitu, mimi ndo niliyemleta hapa. Na mie hiki kilinge sio mgeni. Eh? Naomba mnihurumie mimi.
Naomba msamaha kwenu, mnisaidie tena dawa, mnipe nimpe.
Yaani haya maisha yaache kama alivyo bwana. Ujue ulivyotoka nje hapa nitaka nikimbie shemeji yangu. Najiuliza, huyu mbona katoka kama katokelezea kama pacha yake Uledi huyu. Kumbe mkiishi pamoja mkiwa mnapendana bana mnafanana bana. Na rangi zenu zinaendana kabisa. Mnakuwa na nuru imetabaruka kabisa.
Hebu nenda huko. Maana wewe ukionekana sehemu una jambo, kama sio la heri basi la shari. Haya, umekuja na lipi hapa?
Nataka nini mimi? Hivi bwana Uledi yupo?
Uledi hayupo. Na hata kama angekuwepo nisingekuruhusu uingie bila kusema umekuja kwa shida gani.
Naomba unielewe. Siwezi tena kukuhurumia. Ni muda wa kupigwa tako tatu.
Kupigwa tako tatu mimi na uzee huu nitaweza? Eh? Na nyinyi na huyu mtaalamu mwenyekiti wenu huyu ananijua vizuri kwamba hiki ndo kilinge changu na kujaga. Leo nimekosea, naomba radhi, niko chini ya miguu yenu. Naomba msamaha kwenu, mnisaidie tena dawa, mnipe nimpe. Nyinyi majini mnajua sisi binadamu udhaifu wetu.
Tutauzima moto, tutauzima moto, tutauzima moto kwa majasho, tutauzima moto, tutauzima moto, tutauzima moto kwa majasho. Unaweza kwenda.
Mbona afu unaonekana kama kuna kitu umeficha hapo? Ni kitu gani?
Nimeficha kitu. Sijakiona. Rais sijakiona.
Anasema shida yako.
Shida yangu mimi nimekuja kwa shemeji yangu Malkia wa hekalu hili. Samahani sana. Nilikuwa namhitaji Bei. Bei yupo?
Muone mfalme kwa umbea ulokuja wewe, ni kuruhusu uingie ndani kwangu bila kujua unataka nini? Sio kweli. Abadani. Sema umefuata nini na udi ndani.
We naye hata masiala utaki mtu gani? Sasa shemeji yangu sikiliza. Ujue mimi nilikuwa na shida na mmeo. Lakini mmeo na shida naye ndogo sana, yani ndogo mno.
Aya, niambie mimi shemeji.
Ndio nakupenda wewe shemeji yangu. Mimi nilichokuwa nakihitaji uniambie kama yupo umlete hapa nizungumze naye.
Lakini mimi naomba radhi, mnisamee. Nyinyi majini mnatujua sisi udhaifu wetu binadamu. Kwa hiyo naomba msamaha sana kwenu. Yeye hapa juu hapa bila mimi kumleta. Na yule mimi ni binti yangu, nataka awe na maisha mazuri.
Sawa. Kwa nini anapewa dawa anakosea masharti?
Hana akili yule mtoto.
Siwezi kutoa dawa yangu tena mpaka yeye afike hapa kilingeni. Usije ukadharau kilinge changu, nitakupiga takutatu.
Haya mtaalamu, mimi nakwenda na yule kijana nitamwambia aje, lakini tako tatu mimi mzee nitakufa.
Naondoka.
Kumbe unataka niseme siri niyokuja naye? Niseme nisiseme?
Sema.
Seme nisiseme?
Sema.
Niseme nisiseme?
Sema.
Niseme nisiseme? Wow. Shika.
Hichi kipochi shemeji kakupa nani?
Iko kipochi. Hiyo ni zawadi. Zawadi hiyo kanipa mumeo.
Aya, asante. Unaweza kwenda shemeji.
Sema nangwe kweli, yani tumboni mwangu ningepata walau hata upolo upolo fulani hivi. Sema nakujua wewe mwenyewe, mtu mmoja wa mitungix, mambo ya nyagix, kama umepika kaugali ugali fulani hivi, Na viungo vungo vya kuku, vimiguu miguu, vivichwa vichwa nini vya utumbo utumbo, vile vishiduala vile vya kukaa hivi, ungeweka tu tule.
Nimekwambiaje? Wewe mtoka bwana.
Oya balia. Oya, oya. Vipi mzee, mbona mwekumweku sana?
Nilikuwa natafuta kona.
Sasa huku unafanyaje?
Kata kona.
Huku hamna njia sasa mzee wa kazi. Huko mazingira ya watu huko. Huko mandhari ya watu huko hamna njia. Sasa wewe hapo unafanyaje? Au nyinyi ndio wezi wenyewe?
Hapana baba, mimi
Sasa huko hamna njia huko. Wewe huko unaenda wapi? Ah, nyinyi ndio wezi wenyewe. Hebu ngoja basi.
hapana, mimi sijawahi kuiba bwana kaka, usifanye hivyo, sijawahi kuiba mimi.
Hebu tulie basi. Wewe tulie.
Na mimi sio mzee wa oi oi wala nini.
Hamna, nyinyi ndio vibaka hivi.
Mimi msamaria mwema tu. Umesikia? Blaza White bwana, usifanye hivyo.
Hebu basi ngoja tulie basi.
Sasa si najisearch tu mwenyewe.
Tulia.
Najisearch tu mwenyewe.
Angalia eti una shilingi 2000, mwanaume mzima una 2000, kitambi kikubwa nini?
Wewe acha tu.
Potea basi mwanangu. Huko hamna njia.
Mimi mwenyewe mpaka najiuliza kwa nini na 2000.
Huko hamna njia, wewe nenda hivi. Rudi hivi.
Sawa. Sawa. Nipite huku.
Ah, wewe pita hivi.
Sawa.
Fanya hivyo basi.
Baba kumbe mweupe tu lakini da.
Oya.
Kaka mweupe lakini roho yako nyeusi.
Wewe potea mwanangu. Sio 2000 chenyewe hichi baridi. Kuna mandhari yangu yenyewe. Amekwama.
Tony. Tony. Afadhali nilivyokuona we mwanaume. Hivi we Tony, alokutuma umkoba ulete nyumbani kwangu nani? Unataka kuniharibia ndoa yangu eh?
Zai, wewe una uhakika gani kwamba mimi mkoba nimeleta nyumbani kwako?
Unajifanya hujui?
Mimi sijaleta mkoba wote nyumbani kwako.
Oh, vizuri.
Eh.
Sasa basi kama upo, yani kama una mbinu za kuniachisha kwenye ndoa yangu, koma mara moja. Si unanielewa? Maana naona sikuelewi. Huwezi kumtusuju umeuleta, si umemtuma mtu, huo mkoba nimeukuta nyumbani kwangu.
Ajifanya mjanja kwa watoto wenye jiji letu. Mimi professional. Hizi kazi zangu hizi. Wingi wingi. Yaani winji winji leo nimemwona wewe bwana. Akatai chochote. Wingi wingi.
Zai. Au yote hayo kwa sababu unajua mimi nishajua kwamba wewe ni mjamzito. Una ujauzito wangu, si ndio?
Mjamzito? Mjamzito mchezo nini we?
Zai, una mimba yangu. Una mimba yangu Zai. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ninachotaka nikwambie kwamba mwanangu mimi nataka nimlee mwenyewe, siwezi kukubali mwanangu akaelewe na baba mwingine.
Alafu usichokijua, Zai mimi siwezi kubeba mimba. Sijui unanielewa wewe Tony? Hata ningekuwa na mimba, siwezi kukubebea mimba mtu kama wewe unayeweza kulelewa. Si unanielewa?
Na sio kama naongea vitu niko na ushahidi. Siongei tu vitu, lakini niko na ushahidi. Tulie. Hii nini? Nimekuta kwenye mkoba wako. Huu unaosema kwamba umeletwa nyumbani na mimi. Nimekuta hichi kipimo. Na ni cha nani?
Usichokijua Toni, huo mkoba mimi sio wangu. Huo mkoba wa mdogo wangu. Kwa hiyo kama iko kipimo umekuta kwenye huo mkoba, utakuwa umejichanganya. Si unanielewa? Halafu hata kama ningekuwa nina mimba, nisingeweza kubebea mtu kama wewe.
Mbona mizozo tena? Wanawake hujua sio watu wazuri kabisa. Kumbe ndo maana siku hizi mtoto mmoja ana baba 8. Sasa mimba tena, mimba zimefanya nini? Si mke wa mtuli. Haki ya Mungu, posho yangu leo iko nzuri kweli.
Ningembebea mume wangu ambaye ananiweka mjini. Siwezi kubeba mimba kapuku kama wewe, chizi wewe.
Nimekwambiaje? Mimi mwanangu nataka nimlee mwenyewe, siwezi kukubali mwanangu akalelewe na baba mwingine. Unaleta ukichami. Nyie wanawake na mijua bwana. Unaona kisa kishapata sinichanganye. Yaani taarifa ndio hiyo mimi nakupa. Sasa ukae ukilijua ndio hilo swala. Ndio uchizi.
Ah, mama, mimi nimekupokea kwa moyo mmoja. Karibu katika familia yangu.
Mjomba, nakushukuru sana kwa kumpokea Zula. Nakushukuru sana mjomba wangu.
Angalia mlivyopendeza. Mmependeza kapu moja. Pia na mimi nimefurahi, maana yule mkwe kwa matukio niliyomuona nayo hapa, naamini utatulia sasa. Mama, karibu katika familia yangu. Huyu bwana familia yake sasa iko kwako, wewe uko kwangu. Naomba unilee, naomba utulee familia hii, utuvumilie. Endelee kupumzika.
Asante mjomba.
Umeisuza roho yangu.
Asante mjomba.
Asante sana. Kapumzike mama. Nenda kapumzike. Ndiyo mjomba.
Mjomba umenifurahisha sana. Yaani mimi nilijua utamkataa.
Ndoa ni ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ndoa batili.
Haina haja. Sikiliza, ni hapa. Huyu mwamba huyo hapa.
Vipi wazee?
Bila shaka wewe ni Tony.
Yeah.
Unamfahamu Zai?
Hapana.
Sasa mwanangu, toka saa ile unalia na kubembeleza, nyamaza. Lakini wewe hutaki kusikia. Hivi mwanangu, unafikiria kulia hayo machozi ndio yatarudisha ndoa yako iwe na amani? Eh?
Mama, mimi nahisi nimekalia kutikavu. Muda wote nakatika mama yangu.
Haya, we mambo yako ndo hayo. Huyo mdogo wako nimerudi sijamkuta hapa ndani chumbani kwake, hayupo. Kabeba kila kitu chake, sijui karudi kwa huyu bwana wake aliyompa mimba ndo kaenda huko, sijui kaenda wapi hata sijui. We naye ndio hivyo. Sasa tunafanyaje mwanangu lakini?
Mama, mume wangu lakini. Mama, mume wangu alali ndani. Mama, ule Kabadilika.
Mungu
Leo unamkataa Zai, si ndio?
Hapana, blaza, wewe mtu unanielekeza mimi simjui. Kwa hiyo kutokumfahamu mtu imekuwa tatizo, si ndio?
la Mungu huyu.
Zai ni mke wangu mimi, na wewe umekuwa kikwazo kwenye ndoa yangu. Umekamata akili za Zai, muda wote anakuwaza wewe, muda wote anakufikiria wewe. Yaani mpaka sasa hivi ninavyoongea Zai amekengeuka, kisa ni wewe. Mimi nilijua kuna mahala kidogo umenizidi kwenye kipato, lakini nikiangalia mazingira haya, unaishi mazingira ya kawaida sana, unifikie hata punje.
Wewe lile hekalu lako kwangu tu agusi atifu serusi agusi. Bovu.
Mimi nahisi mmenizidi kwenye sehemu moja. Kwenye chuo cha mapenzi ambacho nimesoma mimi nilikuwa chimbo nategea, lakini wewe ulikuwa unahudhuria vipindi kila wakati, na ndio maana umeweza kumteka Zai kwenye sehemu hiyo. Hongera sana.
Hapana blaza, utakuwa umenifananisha, sio mimi.
Sasa Zai nakuachia uishi naye, sawa eh? Sawa kijana Kabe, tuondoke.
Ndoa ni ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ndoa batili.
Lakini mimi nilishakwambia turudi kule kwa yule mganga. Anataka uende wewe mwenyewe ukamweleze matatizo yako, atakusaidia.
Mama, mimi hapa namuongelea Uledi lakini.
Yo, twende kwa mganga ukafanye mambo kule, Uledi atakuwa sawa tu. Wewe unanituma mie tu, yeye anakutaka wewe mwenyewe ukaeleze shida zako. Sasa hiyo simu unazima au unafanyaje? Si mumeo huyo.
Halo. Nini?
Nini jamani? Niambie basi.
Mama Uledi kaniambia nikachukue vitu vyangu mama.
Ndio maana hapa nimekushauri turudi kule kwa mganga. Ukamweleze kila kitu, mganga atakusaidia mwanangu. Jamani. Makubwa wenzangu. Sasa mimi nitafanyaje lakini?
Ndoa ni ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ndoa batili.
Mjomba, Uledi hivi sasa mtu mzima, siwezi kuingilia maamuzi yake hata kidogo. Ana maamuzi yake mwenyewe, na madhali kishaamua kuachana na wewe, basi hata mimi siwezi na hazuiliki.
Mjomba, kumbuka wewe ndo mzazi wetu. Naomba unisaidie kuongea na mume wangu.
Unajua sitaki kukuficha mjomba wangu, lazima niongee lile lenye hisia na wasiwasi. Hivi sasa Uledi ana mwanamke na wasiwasi, na ukishamuona mwanamume anafikia maamuzi kama hayo, hata ukimshauri, hata ukimwambia chochote kule, hakuelewi.
Mjomba, mimi sijakuelewa. Mjomba, mimi bado nampenda mume wangu. Bado namhitaji Uledi mjomba.
Unajua mjombangu, usinitafute nikasema la rohoni, na yule mimi mtoto wa dada yangu.
Kweli mjomba, naomba tumsaidie rafiki yangu, tusaidie sisi kabisa. Ongea na mwanao.
Tunakuomba.
Hilo mimi nalijua, hata uso wako unavyoonekana kabisa wa upendo na mwanangu. Lakini sasa kama nilivyokuambia, Uledi ni mtu mzima mwanangu. Hivi nimchikie fimbo nimchape? Nilikuwa namchapa zamani aende shule, sasa hivi nimchape kweli?
Sawa mjomba, haina shida.
Ila mimi mzazi, mzazi hashindwi kwa mwanawe. Tembo hafi na mkonga wake. Nitakaa naye, nitaongea naye, kitachojiri tutawasiliana mwanangu.
Sisi tunaenda.
Asante.
Mjomba, kwaheri.
Asanteni, asante. Safari njema.
Zari ndugu wangu. Unakiona hicho unachokiona huko ndani? Mimi na wasiwasi kati ya baba huyu mjomba mtu huyu na mume wako. Kuna kitu anatufanyia hapa katikati hapa.
Mimi mwenzako nilihisi kabla yako. Ila unaona mume wangu na huyu mjombake nitawafurahisha.
Nakuelewa shoga yangu. Wewe kuchafua hali ya hewa. Dakika chache.
Oh, huku Bindoza anatuma watoto wake waende wakadange, atimize mahitaji yake Bindoza.
Nakuja.
Tony,
Shida nini?
hebu niingie ndani tuongee.
Shida sio kuingia huku ndani. Shida huku unataka kitu gani?
Tony, nimekupigia sana simu zangu, kwa nini haushiki?
Kwani kuna ulichokisahau huku ndani?
Tony,
Ah, umesahau nini huku?
Tony, naomba tuongee basi Tony. Tony mpenzi wangu.
Sawa.
Mungu wangu, mwanangu, hivi unajua kabisa yule ni mume wa dada yako, wewe unatembea naye tena mpaka mimba eh? Nyie watoto mmelogwa. Mbona mimi mama yenu sijawahi kufanya ushenzi kama huu ambao nyie mnaufanya?
Mama, miongoni mwa mengi mlioshirikiana kumfanyia Uledi, siwezi kuyasema yote mamangu. Mama, wewe ndo chanzo haya yote. Mama, nitakwambia kama mzazi wangu, hii mimba ni ya Uledi.
Hivi akijua dada yako, mimi sura yangu nitaiweka wapi jamani eh? Akishajua si mtamalizana nyie? Mimi nasema mtamalizana akijua dada yako.
Tony, naomba unisamee mpenzi wangu. Najua nimekukosea. Ile siku naondoka pale nilikuwa na hasira.
Kwa hiyo kilichotokea unaona ni sahihi kabisa, si ndio? Hivi unajua jinsi gani ambavyo umeniumiza moyo wangu?
Tony, nisamee mpenzi wangu, na ndio maana nimekuja.
Yaani sikutegemea kama ungenifanyia kitu kama hicho. Zai. Kwani hujui jinsi gani ninavyokupenda? Siku zote nahangaika na napambana. Najaribu kutetea upendo wangu kwako. Najaribu kukuiba sehemu ambako wewe upo. Pambania penzi langu kwako.
Mimi na riski maisha yangu. Zai, yote nafanya kwa ajili ya upendo. Ila wewe hujali hata kidogo upendo wangu kwako.
Na ndio maana leo niko hapa. Naomba tuyamalize Tony.
Kwa hiyo nataka uniambie kilichotokea hakiwezi kujirudia tena, si ndio?
Mm.
Sure.
Mm.
Sawa, nakupenda.
Nakupenda pia.
Love you. Kabla sijasahau, kuna kitu kimoja hapa nataka nikwambie. Leo mshikaji wako alikuja hapa nyumbani.
Mshikaji wangu nani tena?
Mumeo
Mtamalizana nakwambia mimi. Ah.
Mama, hizo nguo nikuachie za dada, nimekuja nazo. Akija utampa. Alafu mamangu, nikuachie keki kidogo dogo, nitakusaidia. Mimi naondoka mamangu.
Mume wangu? Sio kweli Tony.
alikuja hapa nyumbani na sikujua kwa nini amekuja hapa nyumbani na sijui nani kamuelekeza.
Hebu tuache masiala Tony. Mume wangu mimi kaja hapa kwako?
Ndio. Na amekuja, kitu alichokuja kuniambia mimi hata kiniingia akilini, kwa sababu maneno yake yote ambayo ameyazungumza ananilenga mimi moja kwa moja. Sasa nashindwa kuelewa nani kamuelekeza hapa nyumbani na hivyo vitu kaambiwa na nani kuhusu swala la mimi na wewe.
Basi kama ndio hivyo, kuna kitu nataka unisaidie.
Ni kitu gani hicho?
Kuna kitu nataka ukamfanyie mume wangu.
Mumeo?
Mm.
Ndoa ni ndoa batili, oh nielewe nini? Ndoa ndoa batili. Naoleti anachanganya mdogo na dada, yani Zai na Zura. Hii ni ndoa batili. Huku Bindoza anatuma toto wake waende wakadange.
Asante. Habari za siku shemu?
Salama. Mbona unaniita shemu?
Mimi ni rafiki yake mkeo Zai, ninaitwa Amina.
Mbona sijawahi kukuona hata siku moja?
Zai nimemkuta, nilikuwa na shida naye kidogo.
Unamuulizia Zai?
Mkeo.
Zai kwa sasa hayupo, ametoka. Wakati unapokuwa nakuja, hujajaribu kumpigia simu?
Siwezi kumpigia simu shemu kwa sababu ninajua Zai ni mama wa nyumbani, ana shughuli za kujishughulisha, muda wote nitamkuta nyumbani.
Amina. Yaani Zai ni mama wa nyumbani? Kabisa?
Ndiyo, ni mama wa nyumbani.
Siwezi kukupingia kwa sababu hayo ni maono yako. Lakini kwa wakati huu Zai hayupo.
Usijali shemu, mimi nashukuru. Akija utamwambia kwamba rafiki yako Amina alikuja. Kwa heri.
Haya ni majaribu sasa. Amina rafiki yake Zai.
Nimechoka.
Nimefika kwako. Hata tulichotegemea sicho kabisa. Katoka mme wako, mimi nilijua atatoka mwanamke wake.
Wewe naye, kwa umeshindwa kukaza kabisa mpaka umuone wewe mwanamke, si ndio?
Shoga yangu, kwa leo imeshindikana. Tufanye uvumilivu tu. Siku nyingine tunaweza tukampata.
Yaani umeniangusha. Yaani ungejifanya unanisubiri. Yaani pale ungeomba hata kiti ukae, ungemwambia bwana mimi namsubiri huyu mtu mpaka arudi. Ina maana pale ungeendelea kukaa. Ungemuona tu, najua yule mwanamke kama ana mwanamke pale angetoka.
Shoga yangu, tufanye uvumilivu. Mambo mazuri hayataki haraka. Upo shoga yangu? Tufanye uvumilivu, tutampata huyo mwanamke na tukimshika tutajua tutamfanya nini.
Bwana kama unaniona.
Yaani
Haya tuondoke.
Uledi, mimi ndugu yangu wa muda mrefu sana. Yaani sura yako imepoteza ile nuru ambayo mimi nimeizoea kuiona kwamba rafiki yangu ukija uwaga una nuru fulani hivi. Hebu niambie shida nini? Au ndio kama wahenga walivyosema, yaani bora ukosee kujenga utabomoa kuliko kukosea kuoa. Ndo hayo yanayokukuta wewe. Asilan abadani uchomoki, kimekukuta kitu. Hivi Uledi, nikuulize swali, yule mwanamke umemwokota wapi?
Kabe rafiki yangu, ni historia ndefu sana. Sehemu ambayo nimemkuta Zai kwa mara ya kwanza. Sema tu moyo wangu ulitokea kumpenda. Eti kama ningejua, ningejaribu kuushinda moyo, lakini nimeshachelewa. Zai nilimkuta
Ehe, wabeba kitu gani cha kuleta vichochoroni pale kote? Na ndio maana kipochi changu nikamwachia shoga yangu, maana hata sikuamini. Mnaonekana mmependeza, kumbe nyinyi ndo majambazi wezi wakubwa. Haya, una shida gani?
Dada, basi taratibu. Unaweza kuongea sana hapa ukajaza watu. Mimi nia yangu sio mbaya. Na nia njema tu. Yaani nilivyokuona pale kwenye kile kigoma, yaani nimevutiwa sana na wewe. Yaani umenichanganya.
Una wazimu? Sema una shilingi ngapi tuondoke. Mambo ya kuelewana nishaachaga kitambo, sio pigo zangu. Si unanielewa baba?
Mimi sijakuita hapa ili nikununue. Tafadhali, naomba unielewe. Nimekuelewa. Tutafute muda tuweze kuongea vizuri. Na Mungu akibariki, inawezekana tukatengeneza familia.
Yaani nakwambia sema una shilingi ngapi? Unasema kiukweli nimekuelewa. Kwa hiyo tuanze kutongozana. Hebu kwenda huko.
Huku Bindoza anatuma toto wake waende
Mama, hivi utamfulia mtu mzima nguo mpaka lini?
Hebu kelele huko wewe. Kwanza hili jukumu la kufua lilikuwa la kwako, mfulie nguo dada yako. Maana yeye ndo anayekufanya wewe uende msalani kutwa mara ngapi? Mara tatu. Alafu unaniambia mimi maneno kama hayo?
Haijalishi, mimi natoka.
Wewe vipi kuvaa nguo zangu?
Hii dazai.
Hii dazai. Naomba kavua nguo zangu sasa hivi.
Makubwa. Ina maana wewe mwanangu au wanaume unakuvuruga bure tu. Hawakupi chochote mpaka unachukua nguo za dadako unavaa. Ha!
Kwa nguo hizi kwa shilingi ngapi?
Hiyo hiyo ambayo wewe umekushinda kununua. Muangalie kwanza wewe, kidemu cha masela.
Bwana nitavua.
Mama. Kwa unamwona mwanao anavaa nguo zangu hata useme kitu.
Sasa wewe unanieleza maneno kama hayo, mimi najua. Mimi najua kama zile nguo zako na kila siku naona nini mnavaa tu. Ha? Wewe vipi bwana?
Haya tuachane nao shoga yangu, maana na leo unanifulia. Mama bwana, mimi nakupendea hapo tu. Sasa sikia nikwambie. Marejesho mumu, mimi sina hela tena.
Ina maana mimi matumizi yangu mabaya, si ndio?
Mama mimi nakuelewa. Unaweza baadaye tena ukaniambia unataka hela. Sielewi hapa nilipo nimechoka. Madili yangu hapa leo yote yamefeli. Hapa nenda kunyosha miguu ipoe kwa zamani inaniwaka moto.
Haya, asante.
Dada vipi unanijua mimi?
Bora nilivyokuona. Hivi wewe ulidhani ukinikimbia sitakuona?
Nipishe.
Eh?
Unanijua mimi?
Eti unanijua. Hebu kwanza simama kwanza. Wewe, yaani hapo uchezi. Kumbe unanijua vizuri eh? Hivi unaona mimi alafu hujanipa hata 100. Uko unanionaje?
Madada amepagawa nini?
Tena kwa mshenzi, ulienda kwa Lulenge, kwa Mpalange na kwa Mama Kibonge. Alafu usinipe langu. Hivyo unanijua vizuri wewe? Yaani hapa leo utanipa hela yangu.
Oh, sema nipishe basi. Acha mambo yako.
Waa!
Toka hapo mbele.
Kumbe wewe kichae. Tena nilikuwa nakutafuta na ingia kwenye tena nitakumwaga damu. Yaani kumbe kaka unijui wewe.
Oh, nipishe wewe. Nipishe.
Je, leo nitakumwaga damu.
Mambo yako. Mchenge wewe niache bwana, vipi wewe?
Hebu wewe.
Hey! Vipi?
Huyu mtu malaya mimi simjui, anipandisha pandisha na watu wake ajabu ajabu vipi?
Wewe kichae.
Unanijua mimi? Unanijua mimi? Sikia niwaambie, sawa? Hii sehemu ya starehe. Haya mambo mnayofanya haitakiwi. Nini shida kwani?
Sikiliza wewe. Huyo alinitumia afu hajanipa hata shilingi 100. Tena alikuwa mshenzi, anaenda michezo yote. Kanikimbia na mrefu 50. Unaingia ugomvi na kuhusu haya. Kwenda huko.
Eh bwana, huyu umemtumia? Huyu mjomba sikia, huyu malaya simjui afu kanipandisha. Nakuja tu hapa ananikunja kunja, sema tu nimemtumia, sio nimemtumia, au kachanganyikiwa udemu. Sikia nikwambie, kama kweli umemtumia huyu mdada, mpatie pesa yake. Unanijua mimi malaya? Washa unaga wapi sura hii? Unaga wewe sura hii unaga wapi?
We Karimu, mimi nisikujue wewe.
Mimi karibu nipishe.
Yaani wewe hapa upiti, hapa upiti.
Niache malaya vipi wewe dada wewe? Mjomba sikia kama mambo yako. Kama mambo yako kuhusu, unajua nakuomba ndio
Hebu subiri, subiri, subiri. Subiri basi kwanza. Hebu subiri. Sawa. Kwani unamdai shilingi ngapi?
50,000.
Mimi anidai huyu.
Unayo?
Anidai.
Kuwa mpole basi.
Simjui huyu malaya sana nijua mimi.
Sawa, kuwa mpole. Kijana, ukiona hauna pesa, sehemu kama hizi sio za kuja kuja. Tulia tu nyumbani. Hebu angalia hii aibu ambayo unaipata sasa.
Ehe.
Eh? Binti, sikia nikwambie. Hiyo pesa ambayo unamdai huyo nitakupatia mimi. Sawa?
Lete.
Naomba hiyo 50,000 nitakupatia mimi. Tena nitakupatia zaidi ya 50,000. Sawa eh? Sasa hebu mwache kijana aende. Aendelee na shughuli zake. Sawa? Sawa kijana.
Wewe.
Nipishe unajua alafu matenge vipi unanijua mimi?
Hey.
Yashaisha. Hebu njoo.
Sasa niache mambo yangu vipi? Malaya ni.
Meneja. Vijana dogo wadogo wa nini? Mpatie kinywaji.
Naomba safari.
Vipi sasa umefurahi?
Eh, na soko fly tu mpaka nione hela. Ha?
Karibu. Sikia nikwambie binti. Mimi nilikuwa na ombi. Kwa jinsi ulivyo hivi umenivutia sana. Naomba usiku wa leo tuwe pamoja.
Kuwa pamoja sio shida. Sasa leta ujinga kama aloleta ule mwenzako. Tena wewe ndo nitakupasua pa kushona hakuna. Sijui unanielewa?
Nimeshakuahidi nitakupatia pesa zaidi ile ambayo unamdai yule kijana. Umesema unamdai 50,000, si ndio? Mimi nitakupatia zaidi ya ile 50,000 mara tatu. Inakuwa shilingi ngapi hiyo?
150,000.
Umekubali tutoke wote? Kunywa basi kinywaji.
Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili. Ndoa batili.
We kaka. We mkaka. We kaka wewe. We kaka. Kaka. Nimeakanyaga. We kaka. We kaka. Leo makubwa. We kaka. Wewe. We kaka. Wewe, hebu amka. Kwani kaka mimi unanichukuliaje?
Umeamka saa ngapi?
Haijalishi. Yaani umekuja na mimi tumelala mpaka saizi asubuhi, alafu hujanifanya kitu chochote kile. Ulikuja na mimi unifanye kama sanamu, mto au shuka. Kwa hiyo nia yako tu amke asubuhi useme hujanifanya kitu usinipe langu, si ndio? Haya, naomba huo mzigo sasa hivi.
Basi tulia.
Wewe wataja watu hapa, hela yangu atakuja kunipa mjumbe, si unanielewa? Tena usiniletee masiara. Ulivyolala hapa nimekupigia sachi una hata 50. Tena we naondoka na godoro hili.
Kuwa mpole kidogo.
Hii biashara kaka. Hii biashara eh. Naomba hela yangu. Yaani kama leo una hela leo utajua vizuri. Haya, naomba hela yangu. Tena nimekupiga sachi una hata 100. Kwa hiyo naomba hela yangu sasa hivi.
Kuwa mpole. Kuhusu pesa nitakupatia, wala usio na wasiwasi. Pesa nitakupa. Pesa ipo kwenye mto. Nilijua tu utanisearch. Ndio maana pesa nimeweka kwenye mto.
We. Toa hela hiyo wewe. Nakuomba toa hela.
Sawa, chukua kwanza hii na kuongezea. Hii hapa. Zai. Ina maana kila mwanaume ukiwa naye kama hivi ni lazima umpatie tendo. Zai, mimi nakupenda. Usicheke, niko serious. Najua huwezi amini, lakini kupitia tukio hili utaniamini na kupenda kweli. Kwa mazingira ambayo nimekukuta wewe, ni mwanaume gani anaweza kukuacha hivi hivi? Hakuna. Kwa jinsi ulivyo hivi, umeumbika, mrembo. Yaani wewe ukivata gauni la ovyo ovyo, hata gunia, bado tu urembo wako utaonekana.
Sikia nikwambie. Naomba nikupe hela kidogo. Alafu niende. Maana kwa kuwa hujanifanya chochote alafu umenipa hela nyingi hivi. Nakuonea huruma. Ni kwa faida yako lakini.
Bado hujanijibu swali langu.
We kaka, usitaki kujua mengi. Mimi nafanya kazi hizi kwa manufaa yangu na familia yangu. Wewe ndio mwanaume wa kwanza kukushangaa unatoka na mimi unifanye chochote na pesa unanipa tena nyingi. Si mimi sijazoea kupewa pesa nyingi hivi. Napewa pesa kawaida tu.
Mimi nimeweza kukupenda muda mrefu sana. Kwa hiyo nahitaji nikuoe,
Makubwa.
nikubadilishe huku ambako ulipo sasa, nikubadilishe uwe mke wangu.
Sihitaji kuwa mke. Ngoja nivae gauni langu niondoke.
Sikia nikwambie, kila ndege hutua kwenye mti anaopenda.
Sasa wewe ndio mti wangu. Nakuomba usinikatae. Nakuomba usinikatae.
Mti uliodondokea umekauka, muda wote utadondoka. Niache nivae. Naomba usinichungulie. Kagairi bure zenyewe kazichukua. Mimi naenda.
Zai, unajua wewe ni mrembo sana. Nashindwa hata kuongea. Kwa sababu jioni ulivyo, ila mimi nimekuona ulivyo. Unafaa kabisa kuwa mke wangu. Andika hapa kwenye simu.
Sikiza nikwambie. Mimi namba yangu nishakwambia biashara. Ila kwa kuwa umesema unataka mke wa kuoa, ngoja nikupe namba.
Oh, nielewe nini? Hii ndoa ni ndoa batili. Oh, nielewe nini? Hii ndoa ni ndoa batili. Ndoa batili. Unaoleti anachanganya mdogo na dada, yani Zai na Zura. Hii ni ndoa batili.
Halo? Nani mwenzangu? Mbona sikufahamu namba ngeni?
Oh, nielewe nini?
Jengeni.
Karibu.
Asante. Ndizi bei gani?
250.
Namba 2.
Sawa.
Asante. Asante.
Mjomba, umejisahau tena, unakosea kuhusu mali ulizoachiwa na marehemu wazazi wako. Unazitelekeza, huzitembelei. Napata simu nyingi sana, lakini wale watu nawaambia mwenye mamlaka haya ni Uledi. Pakoje hapa mjomba?
Mjomba, kwanza nikutake radhi. Nisamehe sana mjomba wangu. Nimepitiwa tu. Na kuahidi baada ya siku 3 nitakwenda kufuatilia na kuangalia mali za wazazi.
Unajua, nataka nikwambie kitu kimoja Uledi. Mali zozote zikiachiwa na marehemu imekuwa kama usia. Sasa usipotekeleza unawapinga wale ambao wameacha zile mali. Kwani wao wangejua wanakufa, si wangezitumia tu mara moja zikaisha basi. Lakini wamekufa, wametengeneza ile wakijua kwamba tukifa kuna watu nyuma. Ndio wewe.
Sasa mjomba, nimekuelewa vizuri. Baada ya kurudi kuangalia mali za wazazi, nina ombi mjomba.
Karibu.
Nahitaji kufunga ndoa.
Jambo zuri, jambo la heri. Nasema nimelipokea.
Asante mjomba kwa kunitia moyo.
Lakini kwenye hii ndoa ambayo nahitaji kufunga, msimamizi mkuu naomba uwe wewe mjomba wangu.
Sasa naliachaje uledi? Jambo kama hilo mimi naliachaje wakati mimi ni mhusika? Baba moja mama moja na mama yako. Mimi natokaje hapo? Bora angekuwa hai, kafa. Mama nani hapo?
Asante mjomba.
Tuko pamoja. Kwanza kunitamkia tu nimefarijika, maana wewe huna hata mtoto mmoja hapo ulipo. Bado nina wasiwasi. Kamilisha ujana dume wako,
Sawa mjomba, nashukuru sana. Basi sawa, acha mimi nikafanye maandalizi kwa hili jambo ambalo umeniambia. Sawa mjomba.
tekeleza usia.
Shukrani sana mjomba.
Asante.
Asante. Asante sana mjomba.
Asante.
Asante.
Kuna kichaa kimoja mzangu kinanisumbua. Zai, mimi nataka kukuanga he. Mama mimi niolewe. Mimi sasa kuolewa kweli? Nikaona mdogo wangu utakuwa na shida na mume. Nikampa namba zako.
Aliyekwambia mimi nataka kuolewa ni nani? Na kwa nini ugawe namba yangu usigawe ya kwako?
He? Dem cha Masela. Bahati hiyo.
Watoto wangu wenyewe mna kazi? Kazi ninayo.
Huku Bindoza anatuma watoto wake waende wakadange.
Mtoto huyu. Cha, cha, cha.
Mama mchungaji. Naona kisimu kimeita. Na bahati kupigiwa simu. Ila bwana Amana, huna kidem cha Masela. Mja nini?
Sina shida ya kuolewa na ndio maana siwataki hao wanaume. Wewe una shida ya kuolewa ungetoa namba zako ukaolewa. Achana na mimi.
Unamtaka nani kionda? Atakupa nini? Shauri yako.
Wewe unamtaka anakupa nini?
Huku Bindoza anatuma watoto wake waende wakadange, atimize mahitaji yake Bindoza.
Ah, kaka. Dalali. Ah, ndugu yangu umenitenga sana yani. Hatuwasiliani kabisa. Sasa nilikuwa naomba nikuagize kidogo kweni kwangu pale. Nitakutumia pesa kidogo, wachukulie hata sukari, nyama, wapelekee pale nyumbani. Ndiyo kaka. Yaani pesa nakutumia sasa sasa hivi, yaani simu nikikata tu hii simu nakutumia hiyo pesa.
Mama, mimi ndo natoka.
Ndio.
Alafu mama, kwani usimpeleke Dazai hospitali ili ukajue nini kinamsumbua?
Sasa mimi nina hela hata nimpeleke hospitali. Maana hospitali pesa. Bila pesa mimi nitakwenda hospitali kweli? Hivyo hapa nipo namtafuta mtu wangu, namdai hela yangu anipe, labda akinitumia hiyo ndio nijaribu kufanya hivyo, lakini sina chochote hapa.
Ndiyo. Shukrani sana, shukrani. Shukrani sana ndugu yangu. Shukrani kwa kunikubalia. Shukrani sana. Asante sana kaka. Pia naomba uongee na Zai. Kwa sababu kila nikimpigia simu yake haipatikani. Sasa mwambie ikifika jioni jioni hivi simu yake iwe hewani nimpate. Kuna kamzigo kadogo nitamtumia kwenye simu yake ili wasaidie matumizi ya pale nyumbani katika hizi siku mbili tatu hizi. Ndiyo kaka.
Sawa. Sawa. Ubarikiwe, ubarikiwe. Ah, sasa hivi nikata simu na kutumia. Shukrani sana.
Hiki kidogo hiki kitakusaidia. Mpeleke hospitali apate dawa na vipimo ili tujue nini kinamsumbua mamangu.
Mwanangu, mimi naona iko kibiashara chako sasa kinakusaidia. Manake mpaka unanipa kiela kama hiki. Ongera mwanangu.
Asante mama, mbona ya kawaida hayo.
Aya.
Basi mimi naenda.
Haya, asante mwanangu, nashukuru.
Poa mamangu.
Aya. Makubwa wenzangu, Mungu huyu.
Ni ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa batili.
Kwa hiyo mama ndio hivyo bwana.
Mm.
Huyu bwana kaniagiza nilete hivi vijizawadi hapa nyumbani.
Sawa.
Nakuomba upokee mama.
Aya, asante baba.
Asante.
Asante babangu.
Unajua bwana Uledi ni mtu fulani hivi mkarimu sana. Kikweli hata mimi najivunia sana kuwa naye karibu. Yes, kama hivi unaona anajali, ni mtu fulani hivi ambaye ana upendo wa kipekee kabisa.
Bwana Mohamed,
Naam.
mimi nilikutana na kaka yako Bwana Masudi na nimeshaongea naye, lakini akanifahamisha kwamba yeye ana safari zake atatoka. Hayo nenda kawasiliana na mdogo wangu Bwana Mohamed. Kwa kuwa mimi nimeridhia, basi nitamwachia maagizo yeye, halitokuwa gumu swala lako. Sasa nimekuja bwana kwa ufupi na lazima nikudokezee.
Ndio.
Mimi na kijana wangu, mtoto wa marehemu dadangu, nimemlea mwenyewe, anatafuta mchumba ili aoe.
Sawa.
Yes.
Mm.
Oh, Zai, mambo
Poa za kwako.
poa, nakuona umependeza mwenyewe.
Asante.
Nimefika hapa, nilikuwa nazungumza na mama. Kuna zawadi hapa bwana Uledi amenipa nizifikishe hapa.
Asante sana, nimwambie tumeshukuru sana.
Huyu bwana alikuwa analalamika kwamba hakupati hewani siku ya tatu leo, na kuna mzigo mwingine alitakiwa akutumie kwenye simu, lakini kwa sababu ya dharura zake, na maana akishakaa sawa atakutumia. Kwa hiyo ni jukumu lako wewe kujitahidi sana kurudi hewani.
Sawa, ina shida.
Lakini kingine, pole, taarifa za wewe kuugua anazo.
Asante, nashukuru.
Basi sawa, kwa sababu mimi nilikuwa nimefika hapa kwa ajili ya kuonana na wewe na kukufikishia ujumbe huo, lakini pia kuleta zawadi hizi. Nimemaliza jukumu langu. Nafikiri ninaweza kuondoka.
Nia la madhumuni, nataka niwakutanishe binti yenu na kijana wangu, tuandae sasa waoane. Huo ndio ujio wangu Bwana Mohamed.
Kwanza niseme karibu.
Asante bwana.
Kwa vile ulishaongea na kaka na mimi ulinidokeza kidogo na wewe umenitosheleza. Sasa itakuwa lini?
Umeniuliza swali zuri sana. Ili swala liwe haraka sana, maana mwenyewe mara anasimamia mali za wazazi wake, mara shughuli zake mwenyewe. Sasa tulifanya haraka sana hilo swala.
Sisi tutawasubiri nyinyi, hata simu tutapigiana.
Asante sana. Kwa hiyo umenipa ruhusa bwana, nataka nijenge familia moja bwana.
Ili nimekupa ruhusa. Karibu sana.
Nataka udugu.
Karibu sana.
Hai. Wewe bwana.
Sawa, karibu tena.
Sawa, asante pia. Mama,
Oh baba.
mimi nawaacha.
Haya baba, tunashukuru, asante sana. Karibu tena. Haya baba.
Dalali, karibu tena.
Zai. Asante.
Oh, nielewe nini? Ndoa Ni ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili.
Ndoa batili, unaoleti anachanganya mdogo na dada, yani Zaina Zura. Hii ni ndoa batili.
Odi. Uledi. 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 Odi. Ah, kaenda hapo. Uledi. Odi. Odi.
Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili.
Unajua Zuhura, ni bora tu ungemwambia ukweli dada yako, kwa sababu unaelewa kabisa siku zote ukweli umweka mtu huru. Shoga yangu, sio kama sipendi kumwambia ukweli Dazai. Ila Dazai, yule mwanaume alinipa mwenyewe mwenyewe, yaani yeye mwenyewe alichukua namba ya simu akampa ya kwangu, yeye kwa sababu waluwalu, na ndio maana hakumpa namba yake.
Lakini sasa we hapo ndo wa kuamua kulipambania penzi lako. Usipokuwa makini utampoteza huyo already.
Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili.
Ndoa batili, unaoleti anachanganya mdogo na dada, yani Zaina Zura. Hii ni ndoa batili. Huku Bindoza anatuma watoto wake waende wakadange, atimize mahitaji yake Bindoza.
Oh, nielewe